Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri pamoja na timu yao kwa utendaji wao mzuri wa kazi hizi, na tuambie tu kwamba tunaendelea kushirikiana kuhakikisha kwamba jambo hili au mambo haya ya muungano yanaendelea kuwa mazuri. Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kuwaomba Watanzania wote hususan vijana kuendelea kuulinda, kuutetea na kupigania muungano wetu huu kwa faida ya nchi zetu zote mbili. Mheshimiwa Naibu Spika, tunatambua kwamba vikao vya kamati ya kujadili masuala mbalimbali yanayohusiana na muungano yanaendelea na hoja mbalimbali kama ambavyo Mheshimiwa Waziri leo amewasilisha, hoja mbalimbali tayari zimepatiwa ufumbuzi. Nipongeze sana serikali. Lakini pamoja na juhudi hizo bado tunazo kero mbalimbali ambazo zinaendelea kuleta changamoto kwa nchi zetu mbili. Mheshimiwa Naibu Spika, tulitoa hapa hoja au alisema kwamba hoja ya mizigo inayotoka Zanzibar kuja bara imeondolewa kodi zile ambazo zilikuwa ni kodi mara mbili, lakini bado hoja hii inaonekana kuwa ni changamoto hasa kwa mizigo midogo midogo ambayo inatoka Zanzibar kuja bara. Mheshimiwa Naibu Spika, iliyoondoka ni hoja ya wafanyabiashara, lakini haijaondoka hoja ya wananchi wanaosafiri kwenda Zanzibar na kurudi bara, wanaosafiri na mizigo yao midogo midogo. Mheshimiwa Naibu Spika, haiwezekani mtu mwananchi amesafiri na kilo 2 ya sukari anafika nao bara na ambiwa alipe kodi. Haiwezekani mwananchi amesafiri na TV moja, tena TV used, anakuja kutumia nyumbani, anafika bara anaambiwa alipe kodi. Mheshimiwa Naibu Spika, hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni nchi moja. Haiwezekani wananchi hawa anayetoka Morogoro kwenda Dar es Salaam halipi kodi, anaondoka na mizigo yake, anaondoka na mambo yake kama hayo, lakini hakuna sehemu yoyote ambayo anasimamishwa kulipa kodi. Lakini anatoka Zanzibar kuja bara, akifika Dar es Salaam anatakiwa alipe kodi kwa TV moja ambayo anakwenda kutumia nyumbani. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili halijakaa vizuri. Niombe sana serikali ifanyie kazi jambo hili. Bado kabisa haijakaa vizuri na inaleta kero kubwa kwa wananchi wetu.